Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya na ninakukaribisha katika Jioni Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam, lakini vile vile mtazamaji, tutaangazia huko mkoani Pwani ambapo waandishi wetu vile vile wametutumia habari mbalimbali. Mimi ni Amina Chekanaye, basi ungana nami ili uweze kufahamu mambo hayo. Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika vitongoji vya jiji la Dar es Salaam zimeendelea kuleta madhara ambapo shule ya msingi Jangwani Bichi iliyopo mtaa wa Kilonga Wima kata ya Kunduchi imekumbwa na mafuriko ambayo yameathiri miundombinu shuleni hapo. TV Sibuka imefika eneo hilo na kukutana na mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo Bwana L Ajuae Maro ambaye amesema mvua hiyo imeathiri eneo la shule, lakini mpaka sasa hawajapata tathmini ya thamani ya mali zilizoharibika katika mafuriko hayo. Zaidi Mwalimu Maro anazungumza.
Kwa hasara hapa ni kuhusiana na swala la mafuriko, sio mara ya kwanza. Na kwa hasara ambayo imepatikana mpaka sasa hivi bado hatujajua, lakini kutokana na mlinzi wetu aliyotuambia alikuwa hapa usiku, ametuambia kwamba kuna baadhi ya madawati kama mawili yalikuwa pale nje yamechukuliwa na mafuriko, baadaye akabahatika kuokoa moja, lingine limeondoka. Lakini kama unavyoangalia masuala, yani kwa mfano kama eneo lile la pale ni uwanja ule umefunikwa na mchanga wote. Alafu ile hapa eneo ile hapa ni nyumba za walimu hizi. Ilikuwa tumejaribu kuanza kujenga nyumba za walimu zimefunikwa. Alafu madarasani huko unaona kama jinsi watoto wanavyotoa. Kuna vitabu vya shule, kuna vifaa vya walimu vya kufundishia viko vingi tu vimeharibika. Na sasa hivi watoto unavyoona fanya hivi wanatoa tope nje kwa ajili ya kuweza kufanya mazingira ya ofisi, kwa sababu hapa ni ofisi, ili ni darasa. Ili mazingira ya ofisi yaweze kuwa safi, walimu waweze kutumia. Lakini kwa gharama kamili ya kilicho gharama ya vitu vilivyopotea bado hatujajua. Mpaka kila mwalimu aje akaone kwenye vitu vyake alikuwa na vitu gani na nini na vikoje. Lakini vitu vyote ambavyo vilikuwa, kwa sababu vitu hapa tuna makabati, vitu vyote tumeweka chini, kule ofisini tumeweka chini, lakini vyote vimefunikwa na maji na matope. Kwa hiyo kila mwalimu atakapotoa gharama yake ndio tutajua ni ina gharimu shilingi ngapi.
Hata hivyo, Bwana Maro ametoa wito kwa serikali kuziangalia taasisi zake kwa makini na kurekebisha miundombinu kwa madai kuwa hii ni mara ya pili shule hiyo kukumbwa na mafuriko kwa nyakati tofauti.
Yaani kwa sababu sio mara ya kwanza, tutabidi tuendelee kusoma kama kawaida mpaka tusikilize uongozi wa manispaa unasemaje. Lakini sio mara, kwa sababu sio mara, hata mwaka jana Disemba nafikiri ilipita mafuriko makubwa zaidi ya haya. Kama mfano huo mti unauona hapo, huo hapo nyuma huo mti ulikuwa ni mti ambao mpaka mizizi inaonekana, lakini sasa hivi karibia umefika nusu, umefunikwa. Hii shule yetu inakuwa na bustani nzuri, maua nini yote yamefunikwa. Kwa hiyo ni sasa hivi yani tutakapofungua tutaanza mchakato labda wa kuanza kupanda maua upya, ukoka upya na kila kitu. Na kwa swala la choo pale pia tuna wasiwasi, kwa sababu kile choo muda wote kinaweza kikaanguka, kwa sababu maji yanapita na choo kimesababisha kimekuwa kina crack na kila kitu. Changamoto ni nyingi. Kwanza kwa mfano kama tukiwa tunasoma wakati watoto wako shuleni, mara nyingi unakuta kwanza tunapata wanafunzi wachache sana. Au kuna kipindi kingine wanafunzi kwa mfano kama mvua ikianza kunyesha kubwa, inatulazimu turuhusu watoto waondoke nyumbani mapema, tunakatisha vile vipindi kwa usalama wa watoto. Na vile vile kuna baadhi ya watoto saa nyingine unakuta labda wanapata shida, labda saa nyingine unakuta watoto kwa mfano kama darasa la kwanza na la pili wanashindwa kuvuka maji, inabidi walimu tuchukue jukumu la kuwavusha baada ya mvua na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho sasa hivi kinaelekea, nafikiri haya madarasa mawili haya kuna uwezekano wa kubomoka, kwa sababu kila maji yakijaga yanajaa ndani huko. Sasa hatuwezi kujua nani kuta ziko vipi.
Hivi karibuni mamlaka ya hali ya hewa Tanzania iliwatahadharisha wananchi waishio mabondeni kuwa mvua kubwa itanyesha, hivyo wanapaswa kuchukua tahadhari. Baadhi ya wafanyabiashara wa eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam wamelalamikia uongozi wa serikali ya mtaa kwa kile walichodai kuwa kuendelea kutumia miundombinu mibovu ya chemba inayomwaga maji machafu mara kwa mara katika eneo hilo. Wakizungumza na TV Sibuka kwenye nyakati tofauti, wafanyabiashara hao wamesema kuwa chemba hiyo inaonekana kuzibuka mara kwa mara na kuwasababishia kupoteza wateja wengi kwa kuhofia kuhatarisha afya zao. Zaidi wakazi hao wanazungumza.
Mimi naitwa Omari. Au sio?
Omari nani?
Naitwa Omari Juma. Hii dimbwi linatukera sana. Au sio? Ni kero ya siku nyingi. Nakuja inazibuliwa siku moja, siku mbili, tatu. Isharudia ni vile vile. Unaona? Kwa hiyo ina maana tunaomba DAWASCO Fanye uwezekanalo, waje wabadilishe hata miundombinu ili hii kero ife kabisa. Kwa hiyo mimi ndio kero yangu.
Kuhusu hii chemba hapa sasa hivi imekuwa kama kero, kwa sababu yani hata biashara yenyewe hapa kufanyika inakuwa tena shida kutokana na chemba hiyo hapo, kwa sababu yani hapa tumefanya tu utaratibu wa kuweka pale udongo kidogo, ndio maana kidogo sasa hivi hata maji huku hayafanye nini, hayatiririki, lakini alikuwa hapa maji yamejaa tu, yani hata watu kuna nini kupita hapa ilikuwa kero, yani hata biashara yenyewe kidogo inakuwa ngumu. Unaona? Sasa sielewi, labda wabadilishe kama hivyo ulivyosema dada yangu, miundombinu hiyo, ili maji yapitie chini kwa chini, ili asitusumbue hata sisi raia tunaopita, kwa sababu ile ni kero kwa raia yote, sio mimi tu, hata raia mwingine. Unaona? Anavyopita pale madhara mengi yanaweza kumpata. Unaona?
Kufuatia malalamiko hayo, TV Sibuka imelazimika kukutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwenge, Bwana Paskali Ngitu, ambaye amekiri kuwa chemba hizo zinatiririsha maji machafu na kuhatarisha afya za wakazi. Hata hivyo, mwenyekiti huyo ameonyesha kusikitishwa na kitendo cha wakazi wa Mwenge kutupa taka hovyo nyakati za usiku na kusababisha majalala yasiyo rasmi.
Lakini tatizo kubwa sisi tulionao kwamba hii miundombinu Mwenge yote block 43 imetengenezwa, imejengwa mwaka 1973 kwa maana ya wakazi, na tulikuwa na plot, tuna plot 443. Sasa hivi Mwenge sio ile ya mwaka 73. Karibu nyumba zote zimeshakuwa na servant quarter na nyingine zimetoka kwenye commercial, I mean kwenye residential zimekuwa commercial. Kwa hiyo miundombinu imebaki ya.